Michezo. Ngome ya michezo.
Naam, mtazamaji wa Burudani Mbeya, karibu sana. Siku nyingine tena tunaye mchezaji ambaye ni mchezaji kinda, anaendelea kupambana kuhakikisha kwamba ndoto zake zinafanikiwa. Bwana, sasa sijui nikuite AKA ile ile Onyango. Kwa nini kwanza unaitwa Onyango?
Vote.
Watu wanakuita Onyango. Kwa nini? Ushawafuatilia kwamba kwa nini nimepewa AKA ya Onyango?
Jina nililikuta kwenye mashindano ya Uyole, ligi ya Uyole.
Ile ya Tulia.
Ndio jina limetoka hapo kutoka kwa mashabiki likawa hivyo, lakini sikutaka undani zaidi. Lakini nadhani ni kipindi ambacho beki wa Simba Joshua Onyango alikuwa nchini, ni kipindi hicho na mimi nikapewa jina hilo.
Kapewa Onyango. Dennis. Sawa, lakini kwa jina lako kamili unaitwa nani?
Kama jina naitwa Vincent Adam.
Sawa. Vincent, wewe ni mchezaji kijana. Na vijana wengi tunawaona hivi sasa vipaji vyenu vinakuwa, na wewe umecheza championship huko. Ni namna gani ambavyo kijana ambaye anakutazama hivi sasa anatamani aweze kufika walau hata sehemu ambayo umefika? Ni changamoto gani haswa ambazo mnakutana nazo, lakini pia kama kijana unapambana kuhakikisha kwamba mimi ndoto yangu ni kufika sehemu fulani, lazima nifike?
Kwanza kabisa naweza kusema kwamba kitu cha kwanza ni mifumo ambayo inakuwa inatuletea ugumu mtu kufika ngazi za juu kwenye hizi timu zetu na ligi zetu za hapa nchini. Kwa sababu ukiangalia kwa kama unazunguka kama ulivyosema hapo kwenye mandondo kuna nini? Wachezaji ni wengi, lakini kwa hivi haraka haraka unaweza kujua bado mchezaji anacheza ligi lakini kumbe yupo mtaani. Changamoto kubwa ni ile nafasi ya yeye kumfikisha pale kuonekana. Ndio kitu ambacho imekuwa changamoto sana kwa wakati huu. Kwa asilimia kubwa ukiangalia mfano timu zetu za ligi kuu, ukiangalia wachezaji wengi wanaozunguka ni wale ambao tayari wanacheza ligi misimu mingi. Kwa mimi najua kabisa hata msimu huu kama timu yangu inashuka, mimi sishuki naenda pale, mimi nashuka naenda pale. Ndio maana kuna ufinyu wa nafasi. Mimi nadhani changamoto kubwa inakuwa hiyo, lakini binafsi yangu naweza kushukuru kwamba hapa nilipo pia ni jambo la kushukuru, kwa sababu kwa nilipoweza kupita mpaka kufika hapa hakukuwa na njia rahisi. Kitu kikubwa ndio hicho, hakuna kitu ambacho ni kunaweza kufikika kirahisi. Ni ile determination tu na wewe mchezaji kama mchezaji kujua malengo yako ni nini, kujitolea kutafuta hizo, kuzifukuzia hizo fursa za kuhakikisha unafika pale ambapo unatamani kufika.
Sawa, vijana wengi tumeshuhudia wakiwa na vipaji na wanakuja kwa muda mfupi lakini wanapotea. Unadhani ni kitu gani ambacho kinawafanya wanapotea haraka kwenye tasnia hii ya soka?
Kitu kikubwa nadhani ni usimamizi na kupata watu ambao ni sahihi katika karia zetu. Kwa sababu ukiangalia mimi mchezaji ambaye asilimia kubwa wachezaji ambao tunatoka mtaani hatujakulia katika malezi ambayo ni sahihi ya mpira. Kwa kuna vitu vingi ambao sisi kwenye mpira vinakuwa ni vigeni. Kwa unapopata nafasi ya kufika sehemu kubwa na ukakosa watu ambao ni sahihi katika kushauriana na kukuongoza katika misingi ya mpira, misingi ambayo ni sahihi, ni kitu ambacho kinakuwa kuja kuwa changamoto sana kwenye karia zetu.
Sawa, na katika hili wewe ni mchezaji bado, ni kijana, tunaamini kwamba una muda mrefu sana wa kutumikia soka la Tanzania.
Yeah.
Ni namna gani ambavyo unajipanga kuhakikisha kwamba hivi vitu tayari umefahamu kuna changamoto hiyo, kwamba unaweza ukatafuta wale watu ambao watakusaidia na ukafika malengo?
Ndio. Kitu cha kwanza ni kujua tatizo linakuwa wapi. Kwa unapofanikiwa kujua mimi tatizo asilimia kubwa linakuwa wapi na kuanza kulifanyia kazi, nadhani mbele inakuwa ni wewe sasa ushindwe kuishi kile kitu ambacho unakitaka. Kwa sababu ushajua mimi kama mchezaji natakiwa kupita kwenye njia hii ili karia yangu ifike pale ambapo natamani kufika. Umeona? Kwa hiyo nitakapoenda nje na hayo mambo, ndio hilo swala nasikia kesho, leo nimecheza ligi, msimu ujao sionekani, kawa mlevi, sijui kafanyaje, vitu kama hivyo. Lakini nadhani kitu cha kwanza ushajua shida nini, umepata watu ambao ni sahihi, Tumepata ushauri kwa watu ambao wametutangulia wengi, tunaona kuna mablaza zetu hapo ambao wamedumu kwenye career ya mpira zaidi ya miaka 10, miaka mingapi, tunawaona mpaka saizi wanacheza. Kwa mimi nadhani ndio hivyo tu.
Sawa, tunasema Onyango. Nafasi unayocheza ni ile ile ya Onyango pekee ama kuna nafasi nyingine ambayo ukiwa uwanjani unaweza kuicheza?
Kwa nafasi kubwa mpaka kuitwa Onyango ni position ile ambayo yeye pia anacheza, Beki ya kati, lakini kuna baadhi ya muda nishatumika kama kiungo wa chini, kiungo defensive midfield, nishatumika position hiyo.
beki ya kati. Sawa. Kila la heri, naamini kwamba ni msimu wa usajili, lolote linaweza kutokea. Mimi natamani niendelee kukuona katika eneo lenye mafanikio zaidi.
Inshallah.
Yeah.
Ngome ya michezo. Ngome ya michezo.